Wakati serikali inatangaza kwamba kesho kutwa watu wanaenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10, kuna wengine wanatangaza kwamba kesho kutwa ni siku ya nini?
Maandamano.
Sasa kwenye kuandamana hapo, mimi nataka niwaambie ukweli. Kwanza, tarehe 29 hakuna maandamano. Wewe utakayetokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura, tunakuhakikishia kwamba usalama utakuwepo, utapiga kura na utarudi nyumbani vizuri salama kabisa. Ila wewe mwenzetu utakayetoka kwa ajili ya kwenda kuandamana, hiyo siku, vijana wenzangu, mimi ndiye polisi hapa, na polisi imejipanga vizuri kwa ajili ya kuwalinda wanaoenda kupiga kura na kwa ajili ya kuwadhibiti wale wanaotaka kuvuruga. Nani amejipanga kwa ajili ya kuandamana tarehe 29? Ili tujue tunafanyaje. Ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe sana. Hiyo tarehe 29 imeshatangazwa sio siku ya kazi. Tarehe 29 sio siku ya, ni siku ya kupiga kura na kulala baada ya kupiga kura. Usije ukaenda ukapiga kura alafu ukaenda kulinda kura. Kura hazilindwi na wewe. Sisi ndio tunalinda. So unapiga kura unaanza kuchungulia dirishani kwenye kituo cha kupigia kura. Kupiga kura ni kama kupanda. Wewe panda mbegu yako, nenda kasubiri nini?
Mavuno.
Mavuno. Ushakuona mtu anapanda analala shambani? Yupo? Sasa tunawaomba usijaribu masuala yanayoongelewa kwenye mtandao. Utatulaumu na utajilaumu wewe mwenyewe. Awi? Narudia hili neno. Narudia jamani, usijaribu kuingiza mguu wako kwenye maandamano. Kwa sababu moja, hayo maandamano hayatafanyika. Lakini mbili, wewe uliyejitokeza kwenda kuandamana hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 unaweza usisahau mpaka unaingia kaburini. Awi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.